Yaani kwa macho yangu namuona rafiki yangu na aliyekuwa mchumba wangu wanaondoka pamoja, wanatokea hotelini. Kwa kweli I got the shock kwa sababu sikuwa natarajia, yaani sikutegemea kabisa kabisa kabisa, yaani Rachel anizunguke. Yaani wakati nimepata shock niko tu sasa, nikachukua maamuzi kwamba nishuke katika gari yangu niwafate. Meseji ikaingia kwenye simu yangu ikasema, najua una jazba, lakini piga moyo konde, tulia ndani ya gari, akili ikikaa sawa niambie, nitakupa direction nyingine, ila kama utaamua kushuka na kujitokeza kwa kuona, basi msaada wangu utakuwa umeishia hapa. Yaani nimebaki nimetoa macho nikitazama simu yangu nikisoma hiyo message, lakini akili ipo kwa hawa watu ambao nimewaona. Bado najiuliza, kwani huyu ni nani? Ni nani huyu? Na kwa nini nawe upande wangu hivi? Na kwa jinsi tu maelekezo yake anayonipa ni wazi kwamba hataki tuonane face to face. Yaani ananipa tu mwongozo, fanya hiki, usifanye hiki, lakini yeye hajitokezi. Nikiwa nimeshikilia simu yangu na macho yangu yakiwa kule yakiwasindikiza hawa viumbe, ikaingia message nyingine ikiniambia, najua una maswali mengi sana juu yangu, unatamani sana kunijua mimi ni nani. Nikwambie tu, geuza gari, nenda nyumbani, katuliza akili yako, usifanye maamuzi yoyote mabaya, usije ukamtafuta Abdi wala Rachel kuhusiana na hiki ulichokiona. Nenda nyumbani and just relax. Akili ikiwa sawa, nitakupa plan nyingine. Nafanya haya yote because nakupenda na natamani sana mahusiano yako yawe tena mikononi mwako. Asante. Yaani baada ya kumaliza tu kusoma hii message ikabidi nimpigie simu. Yaani wewe anifanyie hivi basi tuonane basi. Nina maswali mengi sana nahitaji kumuuliza. Kwa moyo tu wa kawaida nikiwa kama binadamu, nitahitaji kumtafuta Rachel, nitahitaji kumtafuta Abdi. Afa ananiambia nipige moyo konde. Hivi how come namtafuta ninampigia sasa niongee naye vizuri namba yake haipatikani. Nikajiuliza, hivi mimi ni mjinga eh? Maana kama mtu angekuwa anahitaji tuonane nimfahamu tayari angeshajitokeza na tukaonana. Mpaka nafika eneo la tukio sijui yeye kajibanza sehemu gani, sijui. Na huyu mtu anaonekana ni mtu wa karibu sana, yeye ndiye ananijua kiundani vizuri. Kaona okay, anyways, simtafuti wala siweki tena stress juu yake. Atakapoamua kunitafuta ni sawa. Niligeuza gari nikielekea nyumbani. Mwendo nilioendesha spidi, sielewi. Yaani nilijikuta tu niko nishafika nyumbani. Mlinzi anafungua geti nami nikaingia ndani nakutana na mama akiwa amesimama. Yaani kama vile alikuwa ananisubiria kwa hamu sana. Nikapaki gari yangu kashuka. Mama akaniambia, hivi mtoto wewe unatafuta nini lakini? Unanitafutia nini mimi? Kwa nini unataka kuniweka roho yangu juu? Nilikukataza usitoke, kwa nini umetoka? Nikamwambia mama, hivi naachaje kutoka? Nilitamani nijue uongo wa huyo mtu ambaye simfahamu aliyenitumia message. Mama, si uongo, ni kweli. Ni kweli kabisa. Nimemkuta Abdi kwa macho yangu mama. Nimemkuta Abdi na Rachel mama wanatokea pale hoteli pale Makumbusho. Mama akaniambia, una uhakika? Una uhakika ni wao? Yaani mama, macho.